Hospitali ya Murang'a Level 5 baada ya kuugua kipindupindu wameruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kutibiwa. Haya yanajiri huku wakazi wa Saika Kasarani wakilalamikia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama. Yafuatayo ni matukio majimboni.
Watu wawili kati ya watatu waliolazwa katika hospitali ya Murang'a sasa wameruhusiwa kwenda nyumbani. Watatu hao walilazwa wiki jana kufuatia kilichohofiwa kuwa mchamko wa ugonjwa wa kipindupindu. Haya yanajiri huku idara ya afya ikiahidi kufanya msako wa wasiozingatia usafi katika biashara za vyakula. Wakazi wa eneo la Saika, kaunti ya Nairobi, wanaishi kwa hofu kutokana na ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Wakazi wanadai wahuni wamekuwa wakitekeleza uhalifu peupe. Visa hivyo vimekuwa vikiripotiwa polisi, ila kilio chao kimeangukia sikio la kufa. Watu wawili wamefariki baada ya kupigwa na umeme kwenye matukio mawili tofauti katika mtaa wa mabanda wa Mukuru. Mtoto wa mwaka 1.5 ni mmoja waliofariki baada ya kukanyaga waya wa stima. Mwingine ni mwanaume aliyekuwa akijaribu kutumia umeme katika runinga yake. Wakazi wamelaumu wanaounganisha umeme kimagendo kwa kuhatarisha maisha yao. Haya yanajiri wiki mbili tu baada ya kampuni ya Kenya Power kuzuru mtaa wa mabanda na kuchukua transfoma zilizotumika kuunganisha umeme kinyume cha sheria. Na huko Mombasa kulikuwa na taharuki kwa muda miongoni mwa abiria katika feri ya MV Jambo iliyopata hitilafu za mitambo kivukoni Likoni. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa huduma ya feri ya Kenya, Bakari Goa, hitilafu hiyo ilisababishwa na kuchemka kwa injini moja ya feri hiyo. Ruth Sarmoi,